Itakuwa kikosi cha Yanga. Kwa nini Yanga imenipa surprise? Kwa sababu wachezaji wengi pia wamecheza katika maeneo ambayo si maeneo yao halisia ambao wamekuwa wakicheza. Kwa mfano Silvia mechi ya kwanza alicheza kama winga, I mean kama mlinzi wa kushoto, na kama mlinzi wa kulia karudi sehemu yake ya asili, lakini yule Haji Muda anaonekana ni mlinzi wa pembeni, lakini mechi mbili mfululizo anacheza kama winga wa kulia, na mara leo pia mechi imempalia mapema tu mwalimu akamuondoa. Wema ni mlinzi wa kati, labda kidogo msogeze kama kiungo wa chini, lakini leo namuona zaidi yuko pembeni anamsaidia, alikuwa anasaidia zaidi upande wa kushoto wa, I mean upande wa kulia wa Yanga. Unajaribu kuwaza na kuwazua kwamba mwalimu alikuwa anawaza kitu gani. Agnes Palanjo mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita, anaweza kucheza kama namba 10 nzuri, naweza kumuona hivyo, lakini leo yuko chini zaidi kama namba 8 au katika eneo la kiungo katikati pale, kitu ambacho kidogo kilinistua na sijashangaa kile ambacho kitokeza kwa sababu ya matatizo mengi ambayo Yanga waliyapata, lakini baadaye wakaweza kuya overcome, kitu ambacho unasema ilikuwa fainali nzuri ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana ya kiufundi.
Kipindi cha kwanza Young Africans walionekana kuwa bora sana. Kipindi cha pili unadhani walifeli wapi na makosa yapi ambayo walikuwa wakiyafanya kiufundi zaidi wakaweza kuadhibiwa?
Eneo la kwanza, pressing ambayo walikuwa wanaifanya JKT ilikuwa bora sana. JKT wana silaha zao mbili, Stumai pamoja na Winfrida Gerald. Silvia ambaye anacheza kama mlinzi wa kulia alikuwa na makosa mengi sana. Kwanza mzito, lakini pasi ambazo alikuwa anapiga sio za umbali mrefu. Alikuwa anahitaji awe na mtu karibu ili aweze kupiga pasi. JKT waligundua hilo, wakawa mwanzo alimpelekea Winfrida. I mean mara ya kwanza alimpelekea Stumai. Akahangaika naye, lakini mwisho wa picha Silvia akashinda bato. Mara pili akapelekewa Winfrida. Ndio goli lilipotokea, kwa sababu yeye ndio anaonekana kama vile alifanya makosa kwenye mpira ambao alikuwa anajaribu kuondoa, akaenda moja kwa moja kumkotoa Winfrida, ambayo ikazalisha free kick ambayo ilikwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo kwangu mimi ninatazama kama vile mpango kazi wa kiufundi wa JKT ulikuwa unafanya kazi zaidi pengine kuliko wa Yanga, kwa sababu Yanga yule RH na Adebis hawakugusa mpira mara nyingi zaidi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka labda kipindi cha pili huko mwisho mwisho kabisa ndio Yanga alikuwa anajaribu kupress na kutafuta nafasi, lakini hiyo pia ilichagizwa na hapa katikati kufanyika vitu vingi sana kwa usahihi kwa upande wa JKT. Donisia Minja alikuwa bora sana leo hii, nilimuona ameanza Joyce Lema kwenye hilo eneo. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa ameweka wachezaji ambao kwanza wana uzoefu lakini wanafanya vitu kwa uhakika. Sasa Danai Bhobho eneo lake la kiungo liliandamwa na vitu vingi sana. Kwanza matumizi ya nguvu, lakini pili wachezaji ambao wacheza nao walikuwa na uzoefu mkubwa sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa naviamini ni kuhusiana na ubora wa wachezaji wa JKT ambao anaufahamu mwalimu Edna Lema, ambao angeweza kwenda kutumia sehemu madhaifu ambao wako nayo kama sehemu ya faida. Isivyo bahati, kitu ambacho Edna Lema anafahamu kuhusu wachezaji na kitu ambacho kingeenda kumwadhibu, yaani mpira wa kutenga, si Krista Bahera ambaye angeweza kuzurika pengine kwenye mpira iliyotengwa au Donisia Minja amepigwa kwa ustadi wa hali ya juu, anaenda anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mbinu JKT walikuwa bora zaidi na Yanga kidogo mambo hayakuwa vizuri.
Unadhani sababu iliyopelekea ni ingizo la wachezaji wapya ndani ya klabu ya soka Young Africans ndio ikapelekea iweze kupoteza mchezo huu hii leo kutokana na chemistry bado haijakaa sawa?
Nikisema ndio lakini kwa nini mchezo uliopita walishinda? Lakini ninaweza kusema nusu kwa nusu kwa sababu kubwa mbili. Kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana kwa walimu, lakini kwangu mimi surprise kwa upande wa Yanga. Sijashangaa kwa JKT kwa sababu binafsi ninavyoona JKT naona timu ya taifa Tanzania inacheza. Wachezaji wengi ni national team material, wanacheza kwenye ngazi zote na 17, 20 na senior. Lakini kwa Yanga ni mjumuiko wa wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti ambao wana uzoefu lakini sio ya ligi ya Tanzania, wengine wana uzoefu wa ligi ya Tanzania lakini msimu uliopita kwa kikosi cha Yanga. Kwa nini Yanga imenipa surprise? Kwa sababu wachezaji wengi pia wamecheza katika maeneo ambayo si maeneo yao halisia ambao wamekuwa wakicheza. Kwa mfano Silvia mechi ya kwanza alicheza kama winga, I mean kama mlinzi wa kushoto, na kama mlinzi wa kulia karudi sehemu yake ya asili, lakini yule Haji Muda anaonekana ni mlinzi wa pembeni, lakini mechi mbili mfululizo anacheza kama winga wa kulia, na mara leo pia mechi imempalia mapema tu mwalimu akamuondoa. Wema ni mlinzi wa kati, labda kidogo msogeze kama kiungo wa chini, lakini leo namuona zaidi yuko pembeni anamsaidia, alikuwa anasaidia zaidi upande wa kushoto wa, I mean upande wa kulia wa Yanga. Unajaribu kuwaza na kuwazua kwamba mwalimu alikuwa anawaza kitu gani. Agnes Palanjo mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita, Anaweza kucheza kama namba 10 mzuri, naweza kumuona hivyo, lakini leo yuko chini zaidi kama namba 8 au katika eneo la kiungo katikati pale, kitu ambacho kidogo kilinistua na sijashangaa kile ambacho kilitokeza kwa sababu ya matatizo mengi ambayo Yanga waliyapata, lakini baadaye wakaweza kuya overcome, kitu ambacho unasema ilikuwa fainali nzuri ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana ya kiufundi.
Kipindi cha kwanza Young Africans walionekana kuwa bora sana. Kipindi cha pili unadhani walifeli wapi na makosa yapi ambayo walikuwa wakiyafanya kiufundi zaidi wakaweza kuadhibiwa?
Eneo la kwanza, pressing ambayo walikuwa wanaifanya JKT ilikuwa bora sana. JKT wana silaha zao mbili, Stumai pamoja na Winfrida Gerald. Silvia ambaye anacheza kama mlinzi wa kulia alikuwa na makosa mengi sana. Kwanza mzito, lakini pasi ambazo alikuwa anapiga sio za umbali mrefu. Alikuwa anahitaji awe na mtu karibu ili aweze kupiga pasi. JKT waligundua hilo, wakawa mwanzo alimpelekea Winfrida. Mara ya kwanza alimpelekea Stumai. Akahangaika naye, lakini mwisho wa picha Silvia akashinda bato. Mara pili akapelekewa Winfrida. Ndio goli lilipotokea, kwa sababu yeye ndio anaonekana kama vile alifanya makosa kwenye mpira ambao alikuwa anajaribu kuondoa, akaenda moja kwa moja kumkotoa Winfrida, ambayo ikazalisha free kick ambayo ilikwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo kwangu mimi ninatazama kama vile mpango kazi wa kiufundi wa JKT ulikuwa unafanya kazi zaidi pengine kuliko wa Yanga, kwa sababu Yanga yule RH na Adebis hawakugusa mpira mara nyingi zaidi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka labda kipindi cha pili huko mwisho mwisho kabisa ndio Yanga alikuwa anajaribu kupress na kutafuta nafasi, lakini hiyo pia ilichagizwa na hapa katikati kufanyika vitu vingi sana kwa usahihi kwa upande wa JKT. Donisia Minja alikuwa bora sana leo hii, nilimuona ameanza Joyce Lema kwenye hilo eneo. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa ameweka wachezaji ambao kwanza wana uzoefu lakini wanafanya vitu kwa uhakika. Sasa Danai Bhobho eneo lake la kiungo liliandamwa na vitu vingi sana. Kwanza matumizi ya nguvu, lakini pili wachezaji ambao wanacheza nao walikuwa na uzoefu mkubwa sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa naviamini ni kuhusiana na ubora wa wachezaji wa JKT ambao anaufahamu mwalimu Edna Lema, ambao angeweza kwenda kutumia sehemu madhaifu ambao wako nayo kama sehemu ya faida. Isivyo bahati, kitu ambacho Edna Lema anafahamu kuhusu wachezaji na kitu ambacho kingeenda kumwadhibu, yani mpira wa kutenga, si Krista Bahera ambaye angeweza kuzurika pengine kwenye mpira iliyotengwa au Donisia Minja amepigwa kwa ustadi wa hali ya juu, anaenda anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mbinu JKT walikuwa bora zaidi na Yanga kidogo mambo hayakuwa vizuri.
Unadhani sababu iliyopelekea ni ingizo la wachezaji wapya ndani ya klabu ya soka Young Africans ndio ikapelekea iweze kupoteza mchezo huu hii leo kutokana na chemistry bado haijakaa sawa?
Nikisema ndio lakini kwa nini mchezo uliopita walishinda? Lakini ninaweza kusema nusu kwa nusu kwa sababu kubwa mbili.